Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunifanya kuwa hai mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu kuitambua hii madhabahu. Pia namshukuru Mungu kunipa uhai mimi na familia yangu, kwa sababu kama sio Mungu kunileta kwenye madhabahu hii nisingekuwepo siku ya leo. Nyi wenyewe wapendwa mnaelewa jinsi nilivyokuja. Hata hiyo siku ya Jumapili nafika hapa nikasema Mungu usinipite, Mungu nitendee. Yaani nilikuwa nalia namwambia Mungu naomba unitendee chochote kile, yaani kikubwa kufunguliwa. Yaani nifunguliwe kwa sababu biashara, tulikuwa tuna biashara zikafungwa. Yaani zikafungwa vipi? Yaani tulikuwa na mgawa mkubwa tu. Baadaye ilitokea uchonganishi, mambo ya kibiashara. Najua wafanya biashara mnaelewa, mkiwa majirani mnafanya biashara moja. Kwa hiyo ilipotokea hivyo mwenye nyumba akasema muhame, na tunaishi ndani alafu nje tunafanya biashara. Uende ukatafute sehemu nyingine ya kuishi na sehemu ya biashara. Tofauti na hapo ni kuaibika, na ndio kilichonikuta. Namshukuru Mungu nimefika kwenye madhabahu hii imenilea ndani ya hilo tatizo la kiuchumi, alafu ndani ya hilo tatizo tena la mume wangu. Yaani mume wangu akawa amepata kazi kipindi hicho hicho ambacho tumeambiwa tuhame, akapata kazi, kafika kakaa wiki mbili kazini, nikapigiwa simu na injinia kwamba mume wako ana matatizo, haoni mchana wala usiku, unalielewa? Nikamwambia najua kwamba uwaga haoni usiku, ila la mchana hilo ndo unaniambia sielewi. Akasema sasa kwa sababu tunafahamiana basi ataendelea kufanya kazi, ila afanya jitihada muende hospitali kubwa. Lakini alivyoona hali inaendelea akawaza kwamba ampeleke hospitali, yani taratibu za kihospitali zifanyike, na tukawasiliana na daktari akasema ni pressure ya macho.
Kwa hiyo mume wako akawa haoni hata mchana au
Alikuwa haoni mchana wala usiku.
Ndio. Kwa hiyo wakaambiwa jitahidini muende hospitali.
La sivyo basi itabidi arudi apumzike nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kweli amenifanyia kitu kikubwa baada ya kufika madhabahu hii. Siku ile ile ambayo maombi yamefanyika, baada ya ibada nilikuwa na wazee wa kanisa wakampigia simu akasema kwamba anaona.
Ndio.
Amen, amen.
Unakumbuka siku ile wakati unafunguliwa wewe ukasema na mume wako haoni, na Mungu akaniambia ndani yangu kwamba kutoka sasa unapofunguliwa wewe na mume wako mahali alipo anaona. Macho yake yanafunguliwa.
We can remember that day.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Wangapi wanakumbuka kanisa? Nataka watu waone kile ambacho nilikuwa nimesema.
I wish people to see what I said back on that day.
Alafu tumthibitishe Mungu na kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati huo huo kule Dodoma.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mwanamke anatoka Dodoma, mume wake macho yake hayaoni. Ni wewe? Wewe unaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Kwa nini mume wako haoni?
Wamepima juzi, wamesema ana pressure ya macho. Ana wiki 3 tangia ameanza kazi. Alipoanza kazi tu ndo akawa haoni. Lakini siku za nyuma alikuwa haoni usiku, lakini saizi mpaka mchana haoni.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma, TANROADS.
Mume wako ana moyo mzuri sana.
Your husband has a good
Ni kweli.
Maadui wakamuonea wivu.
heart.
Na wewe hukuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ya kumlinda. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake.
Ni kweli.
Wanawake wana nguvu ya kulinda wanaume, sio kwa wivu, kijicho, kwa maombi.
The woman has power to protect their man through prayers.
Na wewe kazi zako zimeharibika, na kazi zako zimeharibika.
All her work has been destroyed.
Hata nauli ya kuja hapa nimeweka bondi printer, ndo nimepata nauli ya kuja, nikasema ndafia huko huko mbele.
Mungu anaambia kuna mtu mume wake ni kipofu. Mungu anakuona kuliko unavyofikiri. Umekaa huko rafiki yako anakuona.
God can see you more than you can ever think. This woman is testifying that when her husband started working 3 weeks ago, he started to become blind all of a sudden. He could not see in the night, but now he cannot even see in the daytime. And of course, she lost everything as well in her business.
Sasa tunaenda kumwombea mume wake.
Now we are going to pray for her husband.
Nakataa roho ya mauti ambayo imetumwa.
We cancel the spirit of death that has been sent to them.
Ndio maana ilianza kuua vitu vyao vinavyoonekana.
That's why he started killing their things, their belongings.
Na kwenu mlikotoka sio Dodoma, kuna mahali mlitoka wapi?
Mbeya.
Eh?
Mimi kwetu Songea.
Kwenu Songea.
Yeye kwa Mbeya.
Jamii yenu sio ya dini hii ambayo mmeamini. Jamii yenu ni ya dini nyingine, sitaki kuitaje. Na wao wanagomba kwa nini mmekimbilia kwenye dini hii na wakati wao wakutaka.
Ni mimi hapa.
Ni wewe hapa. Ni malipizi ili wakukomoe.
It's a revenge spirit that is following them.
Ninatubu kwa ajili yao.
I repent on their behalf.
Natubu kwa ajili ya mume wake.
I repent on behalf of her husband.
Na mlango wote uliokuwa umefungwa.
And any door that was closed.
Na leo unaondoa magugu Bwana.
Today you are taking out weeds, Lord.
Naondoa magugu ya upofu.
You are taking away weeds from blindness.
Naondoa magugu ya malipizi.
Revenge weeds.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kutoka sasa namfungua mwanaume huyu
And from this moment, I set this man free.
kwa niaba ya mke wake.
On the behalf of her his wife.
Nafungua macho yake.
I open their eyes.
Natuma nguvu ya kumfungua.
I send power to release power from their husband's eyes.
Namtenga kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu.
I separate them in the spiritual realm. The evil spirit now is manifesting through this woman.
Who are you? Wewe nani?
Wewe ni nani?
Unamjua?
Yesu anamjua.
Jesus knows.
Usimfungue.
Umeelewa?
Do you understand?
Angalia, kama nawaambia usimfungue, maana yake wamemfunga. Akawa kipofu.
When they said, you understand?
Atakapofunguliwa na wewe kila kitu utafunguliwa.
Amen. Do you understand? When they say that do not set her free, it's because they know that they have bound her.
Sio upofu wa kiroho, ni upofu wa macho. Mwanaume haoni.
Wanasaidia watu, hatutaki.
Hamtaki? Silikwambia moyo wa mume wake ni mzuri sana.
I told you the husband's heart is very nice. The man has a good heart.
Sasa kwa nini mmempofusha macho?
Huyu biashara imefungwa na yeye asifanye kazi, wakae tu wawe maskini, ndugu amewakataa kila eneo, hawaeleweki yani. Yaani ndio tumefurahi.
Ndio mnafurahi?
Hatutaki.
Ndio furaha yenu.
Huyu mwanamke kielele.
Sasa leo Yesu anang'oa hayo magugu.
Huyu mwanamke kielele, kwa nini amekuja huku?
Today Jesus is pulling out all those weeds.
Wacha awe kiherehere maana ni wa Yesu. Mwachie huyu na shughuli zao, mwachie na yule mume wake aone macho waziwazi, na kazi zao msiwafuate tena, na baraka zao msiziguse tena.
No idols.
Sema moja, Moja.
There's a living God.
Sema mbili, Mbili.
Say one, say two, three and final.
Sema tatu na mwisho. Sema amen.
Amen.
Sikiliza lo, una simu?
Nayo.
Nayo. Tukimaliza ibada hapo, unasimama hapo kishujaa, unampigia mume wako, mwambie lo, unaona maana unaona.
Amina.
Mungu amewafungua.
Amina.
God has set you free.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya maombi nikakwambia ukitoka hapa piga simu, mume wako atakuwa anaona.
Amina, tulipiga simu.
Mlipiga simu na wazee wa kanisa.
Amina, na akasema kwamba nimepona.
Akasema nimepona.
Amina.
My God.
Amen.
Pe Yesu makofi kabisa kama unaelewa.
Clap for Jesus, because on the same day Pendo called her husband together with the deaconess of the church, and he confessed that he could see.
Na mume wangu mwenyewe. Amen. Na mume wangu mwenyewe ni huyu hapa.
Huyu hapa. Hebu mume mtu, hebu tuambie jina lako kamili bwana na kile ambacho kimetokea. Karibu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Lusadi Mlelwa.
Ndio.
Tatizo lilianza mwaka 2012.
Ndio.
Tarehe 14 nilipigiwa simu baada tu ya ibada.
Baada ya ibada sawa.
Baada ya ibada nikapigiwa simu na mzee wa kanisa.
Ndio. Ndio.
Nikaulizwa swali.
Ndio.
Ulikuwa una tatizo la kuona.
Ndio.
Sasa hivi hilo tatizo bado lipo?
Ndio.
Cha ajabu nilichokiona, ninapoambiwa vile ndio ghafla nikakuta macho yamefunguka.
Ndio ghafla macho yamefunguka.
Hallelujah. Glory to God.
Nani kakuponya namna hiyo rafiki? Maana si tuko huku mbali, wewe uko Dodoma, mke wako yuko huku. Nani kakuponya?
Ni Yesu.
Ni Yesu Kristo. Pe Yesu makofi.
Amen. It's Jesus who did that.
Mighty name of Jesus Christ. Kutoka leo kila kifungo ulichofungwa usifungwe tena. I set you free in the mighty name of Jesus.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Inuka uko huru.